Na mtazamaji, mwaka wa 2021 alijiuzulu wadhifa wake wa katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusiana na biashara na maendeleo kwa ajili ya kuja kuwania urais humu nchini, lakini mwaka mmoja baadaye hayuko kati ya wagombea wanne angalau kwa sasa ambao wameidhinishwa na IEBC kuwania urais. Huenda wakawa watano baada ya hatua hiyo ya mahakama ya kuiagiza IEBC kumuidhinisha Reuben Kigame. Lakini pamoja na hayo yote, mengi yamezungumzwa kuhusiana na Daktari Mukhisa Kituyi katika safari yake ya kisiasa sasa, na anatarajia kupata nini na mwisho wa siku nini kinamsubiri katika mawanda ya kisiasa. Tunaye hapa Kigodani, ni mara ya pili ambapo umekalia kigoda, sio wengi ambao wamekalia kigoda mara mbili. Karibu tena Daktari Kituyi.
Okay, nashukuru, asante sana.
Na mwanzo tu tuanze na hatua hiyo ya mahakama ambapo imeagiza sasa IEBC kuangalia upya karatasi za Reuben Kigame. Kwa mtazamo wako unazungumziaje swala hilo kama mwanasiasa, lakini vile vile unadhani itaathiri vipi maandalizi ya uchaguzi?
Sasa binafsi mimi naona kwamba kila mwenye anataka kuwania kama anahitimu, anapita kila mahitaji yote ya IEBC, ana haki ya kuwania urais. Sasa kama imetambuliwa kwamba alikuwa amehifadhi kila kitengo kinahitajika kutoka kwake, mimi sina shida ya kuwania urais.
Huoni kama itatatiza ule IEBC?
Itatatiza nani?
Manake tunakwenda na wakati, tumebakia na siku ngapi?
Hilo jukumu lao vile watatatua. Hatuwezi kumnyima mtu haki yake ya kizalendo kwa sababu itakuwa kazi zaidi kwa IEBC.
Kuna kesi nyingi daktari mahakamani, kuna hii kesi ya Sonko na kesi nyingine, kesi ya Jimmy Wanjigi, kama hizi za ndugu Reuben Kigame. Ikiwa mahakama itakuwa inaendelea kutoa maamuzi kama haya, unahisi kwamba kuna hatari ya uchaguzi kuahirishwa au kuna
Sioni kama uchaguzi unaweza kuahirishwa. Lile naona la maana, siku zijazo tujaribu kuanzisha usajili wa wanaowania urais mapema, hata ubunge hata ugavana, ili kama watu wanaenda kwa mahakama kupinga uamuzi wawe na muda wa kumaliza kabla awamu ya mwisho ya kampeni. Sasa ni vigumu, sasa mtu anajitayarisha sasa hata kutengeneza mabango ili kueneza kampeni yake kwa sababu ya kuchelewa kwa uamuzi wa koti. Ingekuwa vizuri tukubaliane kama kwa mfano miezi miwili mitatu kabla ya kura kwamba haya masuala yanatatuliwa ili tusiwe na furugo jinsi kubadilisha ballot papers, kupatia mtu fursa ya kukampeni kama wengine wamekampeni. Lakini kwa wakati huu sasa hiyo ni headache ya Chebukati na timu yake.
Na timu yake vizuri sana, lakini pale unapokaa, manake ulikuwa na nia ya kuwania urais, unahisi kwamba hadi tulipofikia taifa liko tayari kwa uchaguzi mkuu na hasa maandalizi ya IEBC?
Yeah. Mimi naona kwamba kuna vitu vingine havijaonekana dhahiri kwamba vinatengenezwa vizuri, hususan mipangilio ya dijitali na manual. Huo uamuzi haujapewa kwa wananchi vya kutosha kwa kama kweli wako tayari kwa hizi, lakini by and large mimi naona kana kwamba tuko tayari, Kenya iko tayari kwa kura.
Azimio wametishia kwamba kama haya mambo ya mfumo wa utambulisho wa wapiga kura kwa njia ya dijitali bila kuwa na daftari la kitabu kama ilivyozoeleka, huenda wasusie uchaguzi.
Lakini haliwezi likawa kwamba tutakuwa tuna na register dijitali. Lazima kutakuwa na
Manual isipo,
manual pia itakuwepo. Hiyo ni kubwa kuliko Chebukati, hawezi kuamua tu haitakuwepo. Hana huo uwezo kisiasa.
lakini ikitokea mazingira, nyinyi Azimio mnaamuaje?
Hiyo ni speculation bana, mimi sioni kama itaweza kukosekana.
Sawa sawa, kuna utata bila shaka kuhusiana na hilo, na kinara wa kambi yako amezungumza wazi wazi akisisitiza kwamba umuhimu wa kuweko na sajili ambayo ni ya kawaida. Tutoke nje kidogo ya siasa hizo za kitaifa, wacha tuingie katika siasa za magharibi. Tumeona upande wa Kenya Kwanza wakiendeleza kampeni kali katika eneo hilo la magharibi kupitia Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, na hii inatokana na ile ahadi kwamba magharibi watapatiwa 30% ya serikali ya Ruto kama Ruto atashinda. Nyinyi wana Azimio mnaona mahesabu magharibi, haswa nyinyi ambao mnatoka katika eneo hilo, mnaona mahesabu yanakaa vipi?
Unajua mimi naona hivi, kwanza kabisa mtu kueleza kwamba nitawapatia kiwango hiki mkipata 70% ni utani, ni kama madharau kwenu. Unasema tujaribu kushinda kura alafu tugawane serikali. Hilo la kwanza. La pili, unajua kuna mila zingine, desturi zingine ambazo ni siko backward sana. Kenya ina makabila mengi sana. Huwezi kusema 30% ya serikali nitapatia kabila moja.
Hakuna kabila lina watu 30% ya Kenya. Sasa matamshi hayo, Mpokomo atafikiriaje? Mkabra atajihusisha kama Mkenya vipi? Orma atajihusisha Mkenya namna gani kama 30% inapewa Uluyani? Na akisema hivyo Wakikuyu ameahidi asilimia gani? Unajua unaweza kufika pamoja pala pamoja, ukifanya hesabu asilimia zinafika kama 200. Kueleza watu kwamba itawapatia 30% na kura iliyopita yeye akiwa nusu ya serikali hakuona hata waziri mmoja katika Western Province kuwa waziri, mtu mmoja kustahili kuwa waziri.
Lakini anasema juzi amedai kwamba yeye ndiye alimchagua Eugene Wamalwa kuwa waziri.
Eugene anatoka Trans Nzoia na Eugene alichaguliwa na Uhuru Kenyatta. Tumethibitisha hivyo kwa kumuuliza rais na kuuliza Eugene. Sasa huyu kujigamba mara zingine anasema mimi sikuhusika kwa kutengeneza serikali, nilikuwa nje. Alafu anasema nilipatia mtu kazi ya kuwa waziri.
Katika hilo ambalo unalizungumzia nyara ya uchaguzi, nyara kwa maana kwamba manake mkienda vitani kuna ngawira zile ambazo huwa mnachukua na mnaanza kugawana. Katika upande mmoja Kenya Kwanza wamezungumzia swala hilo la 30%. Kwa upande wenu wa pili, Mheshimiwa Raila ameahidi baadhi ya viti kama Wizara ya Fedha kwa Mheshimiwa Oparanya kumradhi. Wewe Kituyi umeahidiwa nini?
Sasa kwanza sasa tuone ni 30% gani imewaliwa kwa Western, kama wameelezwa tu kwamba spika mmoja kwa spika wa bunge, mwingine atakuwa waziri mkuu. Sasa hii 30% akina nani wameahidiwa pia? Lakini la maana kwamba ni hivi, hamgawane nyama ya nyati wakati mnaenda mawindoni. Kwanza tumalize kuwinda na kushinda huyo mnyama ndio tugawane. Kama kuonyesha tu
Huoni falsafa ya kugawana kabla ya kuwinda ni muhimu, kwa sababu pengine unaweza kuwa wewe unakwenda mawindoni kumtafuta nyati, lakini wewe katika fikra zako unaamini kwamba unapaswa kupata moyo, wakati wale wengine wanajua kwamba unapaswa kupata kwato za chini.
Kuna heshima fulani ukiwa unamwamini principal wako kwamba mnafanya kazi pamoja, mna confidence, hakuna maana kutangaza hadharani kwamba mtapewa kitu fulani ndio mfanye. Unaona vile naibu wa rais aliteuliwa kama Mama Martha Karua. Wasema tu kwa sababu imepewa sifa kubwa katika sehemu ya Central Kenya, wakaahidi Eastern Kenya waziri mkuu, wakaahidi Coast waziri wa Lands, wakaahidi Western waziri wa Finance. Hivyo wizara tatu kati 22. Haiwezi ikawa kwamba unaanza kutangaza sai kila mtu nitaweka serikali hivi.
Lakini kuna yale mazungumzo ya pembeni hajakugusia
Lazima kuwepo na competition. Mimi mengine tukiongea hahitaji, sio lazima tuanze kuyaeleza hadharani. Ninaamini nitakuwa katika serikali ya Rais Raila Amolo Odinga.
katika baraza la mawaziri labda.
Nimesema nitakuwa katika serikali.
Siasa za magharibi, kuna wale wanahisi kwamba umaarufu wa Raila unapungua kwa kasi. Kuna ukweli wote katika hilo?
Hakuna ukweli wowote. Unajua Ruto alikuwa anafanya kampeni peke yake bila mpinzani isipokuwa Musalia katika sehemu hiyo kwa muda mrefu. Baada ya Raila kuingia kampeni, ndio sasa akaanza kubadilisha vile vitu vielekea, na hizi mipangilio yetu tunaona kwamba we have 21 important days. Tunadhuru Western weekend hii Ijumaa, tutakuwa Trans Nzoia na Bungoma na Raila, alafu baadaye tena tuna mikutano miwili mikubwa kule Bukhungu na Bungoma Town. Na hii mipangilio kabla ya kuwa kwa mikutano ya hadhara, tuendeleza kazi, tunalenga sehemu ambazo hatujafanya kampeni vizuri ili kuhamasisha umma wetu na kuonyesha kwamba this is the direction nchi inaenda.
Katika pumzi hiyo hiyo, umefanya kazi katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa na unajua wazi swala zima la usawa na uadilifu katika mchakato wa kidemokrasia.
Naam.
Kwa mtazamo wako, unahisi kwamba kuna usawa na uadilifu katika kampeni wakati ambapo rais anayeondoka madarakani pia anahusika katika kampeni?
Unajua, sijui kama unakumbuka kule Marekani kwamba wiki chache kabla ya kura Rais Obama alimshika mkono Joe Biden na kusema kama unapenda vile vitu vingine nimekuwa nikifanya, mwenye atavimaliza ni huyu. Hata kusema kuna vitu vingine nimeshindwa kufanya, lakini naamini timu hii itaweza kuvifanya kuliko vile mimi nimejitahidi. Hilo ni kawaida kidemokrasia.
Watu wanahisi pamoja na hayo kwamba
Kiongozi kusema napenda huyu, rais ana haki ya kusema kwa hao wawili. Mimi nafikiria experience yangu nikiona changamoto ya ujenzi wa taifa, kuliwekesha taifa pamoja, naona huyu anaweza kuliko huyu.
wasiwasi hata hauko katika endorsement, wasiwasi uko katika rasilimali za umma kutumika katika kampeni.
Rais akienda anakwenda kama rais.
Lakini unajua Air Force One inatumia mpaka siku ya kura. Rais akitembea, wakati Obama alikuwa na kampeni ya Biden, alikuwa anaenda na Air Force One.
Kibinadamu huo ni uadilifu?
Ukiwa rais unakuendelea kuwa na Air Force One mpaka siku anaapisha rais mpya. Unatoka hapo anakupeleka zako uende ustaafu. Hii sasa ni hii ya mtu mwingine.
Shikilia pumzi hiyo.
Umeona muda huu wote Ruto anasema siko ndani ya serikali. Humuoni anatembea na magari mangapi? Ana security gani? Anatumia rasilimali ya umma kampeni miaka 4.
Shikilia pumzi hiyo mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama KigodaChako sehemu ya pili ya matangazo mapana ya NTV jioni siku ya Jumatatu. Tunaendelea kuzungumza na Daktari Mukhisa Kituyi kuhusiana na masuala mbalimbali, siasa za kitaifa na vile vile siasa za kieneo. Tukirudi tutakuwa tunaangalia baadhi ya jumbe zako, usicheze mbali.
What makes Domestos toilet cleaner unstoppable? Domestos does thousands of tests to make sure its thick bleach formula kills all known germs dead, keeping your home clean and safe from germs. Unstoppable Domestos kills all known germs dead.
How was your day? Busy? Okay, if he really has to know, let's start with hot, nasty, fast, furious. Ooh, that's gotta hurt. But it's all cool. When cooling down is easy, this easy. Nice. You even took it with a smile.
What about yours?
Good night, gentle toes. Good night, soft cheeks. It's time to sleep. Peaceful nights start with skin protection. And new Pampers Pants with a touch of olive oil offers double skin protection. Its absorbent layers lock wetness away, and its moisturizing lotion with olive oil keeps your baby's skin protected all night. New Pampers Pants, double skin protection for peaceful nights.
At the first sign of pain, you need a solution that you can trust. Try Panadol Advance. With Panadol's Optizorb formula, the tablet absorbs quickly and starts providing fast and effective pain relief you can trust. Try Panadol Advance.
Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum.
By Garnier. Naturally.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu hapa Kigodani. Tunaendelea kuzungumza naye Daktari Mukhisa Kituyi. Daktari, tuchukue hapo tulipoachia. Manake mashindano ya kisiasa huwa wakati mwingi ni mashindano ya kisera. Kwa bahati mbaya na kwa kiwango kikubwa inasikitisha kwamba mashindano ya sasa yamekuwa ni mashindano ya kutupiana maneno na aina fulani ya matusi katika kambi zote. Lakini ukiangalia kisera, manake wewe ni mzoefu wa masuala ya sera, haswa katika masuala ya uchumi, kuna tofauti gani ya kisera kati ya Azimio na Kenya Kwanza?
Kwanza kabisa wakati wa campaign, Waingereza wasema you campaign in poetry and you govern in prose. Wakati wa campaign unajaribu kusema yale yatapendeza wapiga kura kukuheshimu wewe kama ndiye kiongozi. Sasa zingine unaweka ugumu zaidi, fikra zako zaidi kwa vitu ambavyo vitatendeka vya kusaidia wanyonge. Lakini sasa kila mtu anafanya hivyo, lakini kuna tofauti mbili. Moja, huwezi kusema tu hata tutaanzisha special fund shilingi bilioni 200, tutaanzisha special fund shilingi bilioni 50, tutaanzisha special fund. Saa hizi useme uchumi wetu umezorota. Tuna shida kubwa kutokana na, kwa mfano, inflation ya vyakula na mafuta, kutokana na vita kule Ukraini na vitu vingine husika. Tena kujimudu vizuri baada ya shida janga tumekuwa nalo la COVID haijatokea kwa kila mtu. Kwa mfano, sekta ya finance kama benki zinapata faida sana, lakini wanyonge, wakulima, wa biashara ndogo ndogo hawajapata ule uwezo baada ya COVID. Sasa ni la maana kusema tunaahidi vitu vifuatavyo vya maana vitasaidia wanyonge, lakini pia kusema tutatengeza pesa za Dhamania hivi vitu vizuri kwa njia hii. Na mimi kile kinanipendeza katika timu Azimio ni kwamba tuna balance a social promise na an economic agenda. Kwa mfano, tunajua kwamba hauwezi ukabadilisha mwelekeo wa kura ya uchumi wa Kenya saizi bila kupata wafadhili wawekezaji kutoka kimataifa. Na wao hawawezi kuja kwa nchi ambayo viongozi wanapora mali ya umma. Sasa kuwepo na msimamo kwamba tutapigana na tushinde vita dhidi ya ufisadi ndio maana kuahidi kwamba tutaleta wawekezaji kutoka nje. Sasa timu moja inaahidi comprehensive agenda ya kushinda ufisadi kama njia moja ya kuboresha mazingira ya uwekezaji kutoka nje.
Wenzenu daktari, wakati wa uzinduzi, naam,
Timu ingine inaogopa kusema ufisadi, isipokuwa ikisukumwa kwa mara ya kwanza siku moja wamesema ufisadi, na wana sita sita kusema ndio ufisadi, kwa sababu unaweza kusoma nyuso zao, wana historia ya kiufisadi.
ilizungumzia Hao ambao unawazungumzia wamesema kwamba hivi vita ambavyo vinavyozungumziwa katika kambi yenu vya ufisadi ni vya kisiasa na kwamba hakuna mikakati maalum ambayo mmetangaza ya kupambana na ufisadi, mnatumia tu kama wenzo wa kisiasa kwa sababu ya kuwalenga watu fulani fulani.
Mimi ningependa tukaribia Deputy President campaign, Martha Karua aseme tukiingia serikalini litakuwa jukumu langu binafsi kupigana na ufisadi. Na Rigathi Gachagua naye pia aseme tukiingia serikali litakuwa jukumu langu na historia yangu mnanifahamu, nitapigana na ufisadi. Wakenya waamue kulingana na hayo matamshi. Sisi wengine tunajua kwamba kuna specific agenda ya kupigana na vita dhidi ya ufisadi, na hata mahusiano yetu na vyombo vya mataifa. Kwa mfano leo kinara wetu alikuwa kwa mkutano na wanahabari wa kimataifa, na moja ahadi ametoa vizuri sana ni a personal commitment and pledge kwamba huyu adui anaitwa ufisadi lazima ashindwe ili tuanze tena kuboresha mazingira ya Wanakenya kufanya biashara.
Lakini kitu ambacho pia kinashangaza ni kweli kwamba mmetoa madai kwamba kambi ya pili baadhi ya wahusika wakuu na washirika wakuu wanakabiliwa na kesi za ufisadi. Ni jambo ni jambo la kweli, ni jambo la kweli kwamba kunazo kesi, lakini pia kwa upande wenu kuna baadhi ya watu ambao vile vile wanakabiliwa na kesi za ufisadi, wengine hata wamehukumiwa mahakamani na wanakata rufaa.
Sio madai, inajulikana kwa kila Mkenya.
Hamuoni kama ni siasa hizo?
Mimi nakubaliana vile Martha Karua amesema, justice will be blind to individual persons. Wewe ukiwa mfisadi, ukiwa Azimio, sheria itakutumikia wewe vile inatumikia mfisadi kutoka upande wa KK. Sasa tuache wafisadi wakuja kukutana na consequences ya ufisadi. Na hata Ruto naye aseme timu yake iko tayari, the consequences let the courts find out nani mwizi, na hakuna mambo ya kusema kwamba tumeonewa kwa sababu sisi upande fulani. Na nimesikiza Martha Karua ambaye atakuwa si tu naibu wa rais, lakini ndiye pia atakuwa na responsibility ya Wizara ya Justice, akisema we want justice. Hatuwezi tukabadilisha uchumi wa Kenya. Hatuwezi tukarudisha matarajio kwa wanyonge wa Kenya bila kumchinja huyu mnyama anaitwa ufisadi. Na sasa Wakenya wenyewe, this election is about corruption. Wataulizwa tarehe 9, amini ufisadi ni mbaya. Hata Ruto amesema ufisadi mbaya. Basi sasa ukiamini hivyo, kati ya hizi timu mbili, pigia kura ile timu naamini itashinda ufisadi kuliko ingine.
Katika daktari, katika masuala hayo ya fedha, kinara wa kambi yenu Mheshimiwa Raila Odinga amesisitiza siku si moja si mbili kwamba akiingia madarakani ndani ya siku 100 atahakikisha kwamba gharama ya maisha inakwenda chini. Kwa kimombo wengi wanasema he has the president's ear kwa sasa kutokana na ukuruba wake na rais. Kwa nini asifanye sasa?
Si yeye hawezi kufanya hiyo. Serikali ya sasa ni yake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto na cabinet. Raila hana kiti katika cabinet.
Lakini ana ushawishi mkubwa kwa rais.
Ushawishi wake ni kusema there are some areas we could have done better, lakini mshawishi haamui chochote. Yeye anasema on my watch nitaamua. Kwa mfano, kuna bahati nzuri kwamba KRA imefanya vizuri sana nusu ya mwaka umepita kwa kupita matarajio yake ya pesa. Sasa una uwezo, una opportunity kusema relieve the most painful areas of the economy ni nini? Hizo priorities za kinara wa Azimio sio lazima zitende na serikali ya Ruto na Uhuru.
Iende mbele. Wacha tumalizie, manake naona tuna kama dakika 2 au 3 hivi za kumalizia.
Asante.
Kikubwa ambacho kinakuhofisha katika uchaguzi huu ni nini?
Kikubwa ambacho kinanihofisha mimi katika uchaguzi huu ni kutokuwa na sintofahamu ya maana Katika timu ya Chebukati kueleza umma kwamba tumefanya kile linalohitajika kufanya kuhakikisha kwamba kutakuwa na free and fair election. Hilo la maana sana katika taifa.
Asante. Na mwisho kabisa, iwapo kwa sababu siasa ni karata ya patapotea, iwapo Azimio itapoteza katika uchaguzi huu, wewe kama Mukhisa Kituyi una plan B, unapanga nini baada ya uchaguzi kama iwapo hautaingia serikalini?
Mimi bwana, mimi msomi nina fursa sana za kufanya kazi mbalimbali. Mimi mkulima na fursa ya kurejea kwa shamba langu nikalima. Mimi umri wangu umefika kustaafu. Wengi wa umri wangu wamestaafu, wanaishi calm kucheza golf yao. Sina wasiwasi mwelekeo wa kura kibinafsi, bora uwe free and fair. There's no existential problem for me.
Kuna kitu ambacho watazamaji na wanaokufuatilia kwa karibu ambacho hawakijui kuhusu Mukhisa Kituyi. Ni nini hicho ambacho hatukijui, hatukioni kwenye TV kila siku?
Kila siku mnaona kwamba ninaimba. Kile siku najua ni kwamba usomi wangu wote sasa kwa siasa unakuwa second level of goodness. Frontline inakuwa tu kuweza wa kuimba kwa mkutano wa hadhara.
Unaweza kunipa japo line moja tukifunga.
Sina laini ya kukuimbia wewe. Lakini matarajio yangu kwamba Wakenya tukishamaliza hii kura, nataraji tutaulizana, how did we run our campaign as a country?
Wakenya waimbie Wakenya.
Tumekuja karibu sana kupoteza direction kwa sababu ya kuhongwa na pesa rahisi. Nataraji kwamba tutaanza tena kujiuliza sera zitakuwa na maana gani katika fikra za Wakenya tukiamua hatima ya siasa baada ya hii kura.
Sekunde 30 hapo hapo katika pesa za kampeni. Mheshimiwa Naibu Rais William Ruto leo amesema kwamba pesa zinazofadhili kampeni za Azimio One Kenya ni mafao ya ufisadi wa COVID-19.
Na mafao ya damu zenye zilipotea, zile alisema only 7 billion shillings, imefanya kufadhili kitu gani?
Asante, tukome hapo.
Pesa zilizopotezwa kwa dams ni nyingi kuliko zilizopotezwa kwa COVID. Sasa don't start throwing stones if you live in a glass house.
Ina maana ni kweli pesa za COVID zinafadhili kampeni?
Nina maana kwamba pesa za kutoka na damu zilizopotea zinafadhili kampeni ya KK.
Mpenzi mtazamaji, ni madai yake hayo Daktari Mukhisa Kituyi, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya KigodaChako. Tumekuwa tukizungumza naye katibu mkuu wa zamani wa shirika la Umoja wa Mataifa la biashara na maendeleo UNCTAD, Daktari Mukhisa Kituyi, na bila shaka amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na sera, siasa na uchumi humu nchini kuelekea uchaguzi mkuu ambao upo chini ya majuma matatu katika Jamhuri ya Kenya. Jumatatu ijayo ni mgeni mwingine na mazungumzo mengine. Asante sana daktari kwa kufika na kuzungumza na sisi. Shukrani sana.
Asante sana kwa kigoda kirefu hivi na vizoea vyenye miguu mifupi.
Asante, asante sana. Kuwa na usiku mwanana mpenzi mtazamaji.
Asante.